Workmates from AIM Global.
Kwenye jambo la mtu tu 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 kambali. Eh. Ah, kuna jela noma sana.
On the mic, MC Kato Kisha.
Ah, kuna jela saona kulaba kulaba, ila deni langu unilipi. Ah. Oh, nakula raha, nina njaa, kale kadeni kangu unilipi. Ah, kuna kesho ujue unanivuruga yelele, wesi unanivuruga sawa, ujue unaniconfuse yelele, acha tunile bati sawa. Sisi so milima tutakutana, sisi ni people tutaonana, sisi sio visima tutasomana, tukiwa kama people kitaumana umana.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mke wa mtu tu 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 sumu kwenye jambo la mtu tu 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 kambali.
Naam, asante sana, asante sana.
Sisi ni wawakilishi kutoka kwenye kampuni ya Alliance Motion Global ambao tunafanya kazi pamoja na Mr. Msaki. Tupo pamoja na our manager, our boss, Miss Carmela, all the way from Philippines. She will be the last to speak. She will be the last to speak. But for the start, I'm going to welcome, naenda kumkaribisha Mr. Dynamic ambaye anaenda kuielezea zawadi yetu ni zawadi gani ambayo tumletea mwenzetu. Karibu sana Mr. ATM.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tuko hapa sababu ya Msaki. Msaki, tunakupenda sana. Kwa kuwa kwamba ni usiku wako, tusikuweke sana. Morini na Nuran, naomba msogee hapa mbele mnifungulie hii zawadi. Nichangamkie taratibu, changamka kidogo, changamka. Aha.
Nikakutilia timu mjengoni sijakupata, akili karuka wazimu, takulaje bata?
Aha.
We ni mtu muhimu, nikiwa nawe najipata. Halo. Halo.
Halo. Hivyo naomba mgeuze mbele. Msaki, naomba ushike hiyo picha na mkeo. Naombeni mnigeuzie, angalie mbele. Igeuze tajiri yangu twende. Alafu pia naenda kumaliza. Madam, karibu. Okay, asante. Naomba meneja yangu aweze kuongea. Yes, madam, you're welcome.
It's my turn. Thank you so much. Habari za jioni. Thank you so much for inviting me. For those of you who saw the Musungu here and is asking, what is she doing here? And my name is Carmela. I am one of the colleagues of Rumisha. He's telling me, tell them you're my manager. So we've been together for 6 years, almost 7 years now. And we've been together, journeying together. And Rumisha, for the ladies, all of you, I know you were all sad because this guy is now taken. Right? And for the gentlemen, I know that you are also adamant because this beautiful lady with Rumisha is already off the list. Right? So, out of the market, yes. It's already out of the market. And for the two of you, I am wishing you all the best. And I am praying and wishing and hoping that this day and onwards, you will be loyal to the commitment that you promised each other, for better or worse, For sickness and in health, till death do us part. But I'm only sad because all of you, mostly all of you are getting married and I am the one left. But I am happy that you will be starting a new life with this beautiful lady. I was telling the staff, my goodness, the bride is so beautiful. May God bless your marriage. May you have the best and a blissful marriage all throughout a lifetime. But always remember this: when you put God as the center of your life, your relationship will never go wrong. Mungu awabariki.
Asante sana. Basi meneja anasema kwamba wamekuwa na Rumisha kwa miaka takribani 6, huu unaenda mwaka wa 7. Lakini vile vile anawakumbusha wakina dada, anasema Rumisha amekwisha kuoa, kwa hiyo ametoka sokoni. Lakini anasema pia Mrs. Rumisha is off the market, naye ameshatoka kwenye soko. Lakini anaongezea kwa kusema kwamba meneja kama meneja, yeye bado hajaolewa. Ehe, yuko single. Kuwa single sina uhakika, lakini amesema hajaolewa. Lakini anasema kuanzia siku ya leo anaamini na ana wish kwamba waendelee kuwa loyal to the commitment, to the vows ambazo wamezifanya, na anawatakia maisha yenye baraka na amani. Mungu awabariki sana. Thank you, Ames. Ametoka kutoka Ufilipino kwa ajili ya Rumisha. What a love. Thank you so much. Bye bye.
MC Kato Kisha, baby.